Wako wapuuzi wachache, na nitakuwa mtu wa ajabu nisipolisema hili. Wako wapuuzi wachache jana, wakati Profesa Pacome Zouzoua anakaribia kuingia kwenye chumba cha upasuaji, kuna watu kwenye moja ya redio wakawa wanajadili eti hatima ya mkataba wa Pacome. Pacome anajiandaa kuingia kwenye chumba cha upasuaji, yuko mtu akaanzisha mjadala kwenye moja ya redio, anasema Yanga itakuwa ngumu sana kumvumilia huyu. Ni vitu vya hovyo, vitu vya kipuuzi kabisa ambavyo viliendeshwa na baadhi ya wenzetu kwenye tasnia. Pacome bado ni mchezaji wa Young Africans na bado kwenye mkataba wake ana mwaka mmoja kuitumikia hii klabu. Ukiachilia mbali mambo ya kimkataba, klabu yetu ya Young Africans tumekuwa na kipaumbele kwenye kujali afya za wachezaji wetu. Hicho ni kipaumbele namba moja cha viongozi wetu. Amepata majeraha mchezaji Kouassi Attohoula Yao hapa, na akiwa kwenye majeraha yake tulimpa mkataba mpya ili tuweze kumtibu. Akiwa kwenye majeraha tulimpa extension ya mkataba ili tuweze kumtibu, kwa sababu ni familia yetu. Aliumia mchezaji hapa Yacouba Songne, tulimtibia mpaka akapona akiwa na mkataba wetu, na tulimuongeza mkataba akiwa yupo kitandani. Sasa sijui agenda behind, mwenzako anakwenda kwenye chumba cha upasuaji, agenda behind una push kwamba Yanga waachane naye. Vitu vinatia simanzi sana hivi. Ndio maana nikataka niliweke sawa hili kwa wenzangu ambao ni waandishi wa habari, angalau tu tunaangalia basi timing ya hizo story. Yaani immediate mtu katoka kupata jeraha kubwa kabisa, wewe unakwenda kujadili hatima yake na Yanga, eti huyu Yanga wataachana naye kweli kweli? Jamani, immediately baada ya mtu kuumia ndio tumekosa ajenda za kujadili kwenye vipindi kiasi hiko yani. Basi weka ajenda pia unakuwa negative kwamba ataachwa huyu. Mifano unayo kibao ambayo klabu hii imeshiriki kwenye matibabu ya wachezaji. Mchezaji wetu Clement Mzize is one of the best paid players season hii, si ndio? Hatumikia mkataba wake akiwa majeruhi na hamjawahi kusikia. Maana nilitegemea hiyo ndio iwe content basi mngeenda kumhoji Mzize, posho zako zinacheleweshwa, mshahara wako vipi? Hamjawahi kusikia hata siku moja akilalamika huyu mchezaji, lakini mna pick negative side of the stories. Lengo sijui sasa ni nini pale yani. Kwa niwaambie wana Yanga, Pacome Zouzoua ni mchezaji wa klabu Young Africans na kimkataba bado ana mwaka mmoja, na matibabu yake yote yatakuwa chini ya Young Africans Sports Club mpaka atakapokuwa sawa na Mwenyezi Mungu atapomjalia kurudi tena uwanjani kutupa raha. Kwa hii inaliweka very clear, lieleweke. Hilo ni jambo. Mwili wangu ulitetemeka yani. Sikurudia tena kuitazama ile video. Nikaifutilia mbali kwenye simu yangu. Na hata sitamani hata Pacome mwenyewe hata kama kaamka asubuhi aangalie aone hiyo video. Inasikitisha. Lakini kama tulivyosema ndio mambo ya football. Tunasema alhamdulillah kwa kila kitu, maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Jambo la pili, jana tumechukua ubingwa wetu wa tano. Huu ni ubingwa wa tano mfululizo wa ligi kuu ya NBC.
Nikiangalia hapa, ukiondoa hawa wazee wanne hapa, hayupo katika sisi hapa aliyewahi kushuhudia timu ya Tanzania ikidominate ligi kwa miaka 5. Kitoa hawa wazee wanne ambao wameshuhudia miaka ya 70 huko, hayupo katika sisi hapa aliyewahi kushuhudia timu ya Tanzania ikidominate ligi kwa misimu 5 kama ambavyo Young Africans tumefanya. Sasa jana, moja katika kichekesho kikubwa ambacho nimekiona jana, nikasema ni muhimu niwajuze pia waandishi wa habari. Wako wenzetu kila msimu unapomalizika, wao huwa wanatafuta ajenda ya kuwapumbaza mashabiki na wanachama wao kila wanapokosa kombe. Na leo nitawakumbusha kutoka msimu wa kwanza mpaka wa tano nini kilikuwa kinazungumzwa, ili muelewe kwamba haya mambo sio mageni. Msimu wa kwanza injinia amekamata timu vizuri, Arafati yuko hapa na wajumbe wako hapa, Yanga ikapiga bismillah tuanze kuchukua ubingwa wa ligi. Msimu wa kwanza Yanga inachukua ligi kuu hapa ya Tanzania. Watani zetu wakasema tushachukua mara 4 ligi za ndani, focus yetu ni Champions League, sio ndani. Huo ulikuwa msimu wa kwanza, ndiyo maneno yao yalikuwa hivyo. Tumeshachukua misimu 4 ndani, now focus Champions League. Tukasema sawa, twendeni tukaone Champions League. Wakapigwa. Rudi kwenye ligi tukawashona tena msimu wa pili, Yanga akawa bingwa. Ule msimu ulivyoisha wakasema tumeshakaa na timu muda mrefu, tujenge timu sasa. Huu ni msimu wa kujenga timu. Wameshakaa watu muda mrefu, tufumue timu tujenge mpya. Tukasema sawa, jengeni timu baba. Ikaja season ya tatu tukawashona. Hiyo ndo season ambayo kama mnakumbuka msimu unaisha wakasema kuna wachezaji wanatuhujumu, wakawatimua timua watu pale, kama mnakumbuka wengi kweli yani. Chukua hela hapo, unachukua hela hapo, wanatuhujumu pale, wakafukuza fukuza na watu pale. Tukasema kwa hiyo mmeshasafisha timu yenu tumesafisha, njooni sasa Yanga muone. Huo msimu wa tatu tukasema sawa. Ukaingia msimu wa nne tukawashona. Msimu wa nne umeisha tu. GSM huyu. GSM anaharibu ligi huyu. Msimu wa nne huo GSM anaharibu ligi. Tukasema mnatakaje? Twendeni msimu wa tano. Tushajenga timu, tushasafisha, sasa hivi tuko vizuri. Chuma hiki hapa cha tano. Sasa hizi kilio ni marefali. Sasa hivi kilio ni marefali. Kilio ni waamuzi. Ndio kilio. Kutoka tushachukua sana ubingwa wa ndani, sasa hivi tunakwenda Champions League. Kutoka tunajenga timu. Kutoka tunasafisha watu wanaotuhujumu ndani ya timu. Wakaja wakasema GSM wanaharibu ligi. Sasa hivi ni marefali. Nataka niwaambie wana Yanga, hawa hawajui kinachowasumbua, na sisi tusiwaambie kinachowasumbua, tuwaache, kwa sababu kuna mstari mwembamba sana unaotofautisha kati ya ujuaji na ujinga. Yaani kuna mstari mwembamba unaomtofautisha mtu mjuaji na mjinga. Unaweza ukawa unajifanya unajua sana, kumbe ndio ujinga wenyewe uko hapo hapo. Sasa sisi tupigeni bati hivi hivi, kwa sababu mwisho wa siku maneno hayavai medali. Hii hauivai kwa propaganda hii. Eti wewe ni bingwa wa kulipalipa machao wakusifie, uvae hii? Huwezi kuvaa hii. Wala picha ya kombe utakao upige nayo NBC. Angalia Yanga ilivyo, tumechukua ligi msimu huu. Angalieni hapa ndo mjue Yanga ni klabu ya namna gani. Tumechukua ubingwa msimu huu, ubingwa wa 5 mfululizo. Tumefunga magoli mengi kuliko timu yoyote kwenye ligi. Tumeconcede goli chache kuliko timu yoyote kwenye ligi. Sisi ndio the best team kwenye ligi ya Tanzania msimu huu. Lakini mashabiki wetu msimu unaisha Wanawaambia viongozi, nendeni mkaboreshe hii timu. Angalia difference ilipo hapo. Yaani msimu unaisha, wananchi wanakwambia bana, ili jiwe liboreshwe tena, ili tuweke vyuma vingine. Na niwaambie, rais wa klabu ya Young Africans amenituma niwaambie wanayanga, atakuja kupata siku atazungumza na nyie vizuri kabisa, lakini amesikia vilio vyenu na anakwenda kutengeneza tena timu nyingine ya kuja kutawala tena hapa Tanzania na kwenda kuitikisa Afrika inshallah. Yaani hiyo ndio difference ya Yanga na timu nyingine. Sisi wanachama wetu sio wanachama hohe hahe, sio wanachama buruza. Kwa hiyo nawaomba wanayanga, mkiwasikia wanalalamika, leo tunazindua kampeni mpya hapa, na hili naomba ndo likawe jibu la kuwapa. Yaani leo tunazindua kampeni mpya na naomba hili likawe jibu la kuwapa watu wote wanaolalamika lalamika huko, kwa sababu hawajaanza kulalamika leo, wameanza muda mrefu. Alafu by the way, ubingwa hauwi mtamu kama Simba hajalalamika. Yaani huo sio ubingwa huo. Yaani ndio chukua ubingwa hawajanungunika. Hauna ladha. Hii ndo ladha yenyewe hii. Hapo ndo tamu inakolea hapo. Leo tuna launch kampeni mpya kwa ajili ya kuwajibu hao wanaolalamika. Na kampeni yetu inakwenda kwa jina la Mwakani Tena. Mwakani Tena. Hiyo ndio slogan yetu kutoka leo tarehe 1. Na nitawaambia kwa nini. Tarehe 1 leo mwezi wa 7, kawaambieni kauli mbiu ya Yanga inasema mwakani tena. Wakisema sijui waamuzi, waambie mwakani
tena.
Sijui tena. Majumba jeupe tena. Yaani mwakani tena. Leo tarehe 1 ndiyo tarehe ambayo tunakwenda kuanza mwaka wetu wa fedha wa klabu ya Young Africa Sports Club. Ndiyo tarehe ambayo wanachama waliolipa ada ya mwaka mmoja leo tunawakabidhi jitihada zao za kuchangia klabu hii kuwa wanachama. Success yao ni hii. Kwa ule mwaka tayari umemalizika. Leo tunafungua dirisha jipya la usajili wa wanachama kulipa ada zao kwa msimu unaofuatia. Mwaka jana tulikuwa tuna tofali ndo hili hapa limetulipa. Mwaka huu tuna kampeni nyingine mpya inasema mwakani tena, kudadadeki. Sasa kama mwaka huu chombo kimekwenda kwenda hivi, mwakani tutakavyorudi mimi nina mashaka mzee Msumi, huko mbele huko mimi nina mashaka. Shangaa ligi bakia timu 10 tu hii, watu wakaanza kujipunguza wenyewe. Maana ni hatari jambo linalokuja mbele huko. Kwa hiyo wanayanga, tuichukue hii kampeni kutoka leo kwa kuhamasishana kwenye matawi yetu, kuhamasishana mmoja mmoja kwamba wananchi mwakani tena tunataka tufurahi, tunataka tuwashone hawa watu, tunataka tuwazibe midomo yao. Kila mmoja anatakiwa sasa akalipe ada yake, auishe wanachama wake kutoka leo tarehe 1. Ndoto zetu wanayanga wote ni kufanyika usajili mmoja mkubwa kweli kweli, usajili yani watu wa maana washuke. Na hiyo ndoto tunaanza kuitimiza sisi tunavyowaza mwakani tarehe kama ya leo tukifunga msimu nini tukione, tunaanza leo hizo harakati. Kila mmoja ahakikishe anamwambia mwananchi mwenzake mwakani tena, na inaanza kwa mimi kulipa ada yangu. Kwa hili Bwana Kapteni ndio likawa jibu letu hili. Yaani ukisikia wanalalamika waambie hii sio kama ndo mwisho.
Mwakani tena.
Safi. Mwakani tena. Kimya, wao usiongee sana. Hili pia nikasema ni muhimu niwaambie kina Kizinga, Kizenga hapo kapteni, mkiwa mnakutana nao mitaani huko, wala msitumie jasho jingi sana kubishana na watu. Waambie tu mwakani tena yani. Dozi inaendelea hii. Sasa jana nimetangaza bwana kuhusu utaratibu wa paredi. Jana nimetangaza kuhusu utaratibu wa paredi za mwaka huu. Lakini hamwezi kuamini bwana, jana usiku nimepokea message nyingi kweli yani za wanayanga. Nyingi kweli kweli yani. Anaambia mwenyekiti, yani kweli tuchukue ubingwa wa 5 wa ligi mfululizo, alafu kweli kabisa tusipite Msimbazi sisi. Jana ameniambia mimi jana. Yaani kabisa tuchukue ubingwa huu ambao tumeutolea jasho kweli kweli, tumepambana nao usiku na mchana, alafu akamtaa tusikatize akamtaa aka jamani kweli. Mbona kama mwenyekiti umeanza kuzeeka hivi kwenye masimango hivi? Mbona kama umeanza kuzeeka zeeka hivi? Wakanifikirisha. Kasema okay. Mzee Msumu unasemaje? Tusikatize kale kamtaa kweli? Sahihi eh? Sasa tumechange gia kidogo. Kama mlijua mtapumzika mwaka huu, imekula kwenu. Basi imeanza kutoka Mwanza inakuja Dar. Tuliweka station Mwanza. Tumemwambia dereva washa gari njoo Dar es Salaam. Kule Mwanza tutakwenda kusherehekea. Lakini sasa tutamsimanga nani kule? Sasa yuko hapa. Sawa, tutakwenda Mwanza, tutapiga parade, tutaenjoy. Na ratiba nitawapa ratiba hapa. Lakini sasa kwa nini yani? Kwa nini yani kamtaa kaa tusiingie pale tukafurahi? Kwa basi bwana lipo njiani nakuja Dar es Salaam ndugu zangu. Kama mlinisikia jana waambia tumewapumzisha, imekula kwenu. Basi lipo njiani. Na tarehe ya parade ya Dar es Salaam iko pale pale tarehe 4. Tumepanga tarehe 4 kwa sababu tumesikia Pemba hamuendi, mko hapa. Kwa hiyo mtawakuta naamini. Maana taarifa za uhakika mashabiki wote wamegoma kwenda Pemba. Sasa ni mawili wachague. Waende Pemba wakutane na Kitambala au wabakie Dar watukute wanaume tukiwa tuko Msimbazi pale. Yaani hakuna kupumua hiyo. Tarehe 4 tuna paredi na haitokei mbali tafadhali. Yaani msione kama ni mbali. Tunaanzia TFF Karume pale. Mzee Msumu, sawa? Tunaanzia TFF Karume tunakuja kukunja kona. Sasa hivi hapa uongozi unaendelea na vikao mbalimbali. Tunataka tulipie masaa 5 ule mtaa tuufunge. 5 hours. Tuweke mziki pale, ndio serikali inataka ituambie kama kuna alternative way au kuna vitu vitasimama watushauri. Lakini mawazo yetu ni masaa 5. Ile sherehe tunayoweka hapa nataka tuiweke pale. Sio kama mnanielewa vizuri. Tunaweka mziki hapa, nataka tuufunge pale katikati pale. Yaani kwenye ile mwendokasi mzangu mimi nipo juu pale. Kwenye mwendokasi pale. Naweza nikakaa pale juu. 5 hours. Kwa tunaanzia tu TF. Yaani gari ile tumeitoa Uganda linakuja hapa afu tunaliweka pale station. Kwa hiyo wanayanga Jumamosi tupendeze vizuri, tung'ae. Tukutane pale Karume TFF. Kama jana tulivyokuja hapa msafara wa maana. Mnaweza kutoka na matawi yenu, parking ipo mkapaki, tukaenda wote pale Karume kusubiri parade. Na parade ya mwaka huu utamu wake. Hii mpya hii mzee Msumu. Mwaka huu utamu wake. Atapanda mchezaji huyu mmoja tu. Mmoja tu. Yes.
Mohamed Hussein Tshabalala ndio atatuongozea paredi letu kutoka TFF kuja hapa Jangwani. Jana nimemsikia meneja wake anasema Tshabalala alikuwa analia eti wanamsema. Na ana siri yule mtoto yule. Yaani kasemwa msimu mzima asemi. Na mtu anatukisha kipo chini kumbe wanamsimanga huko DM. Umepeleka mkosi huko, umepeleka nuksi. Sasa ni muda wetu kumchukua Zimbwe, kumweka juu kwenye lile basi. Hajawahi kupanda. Mara ya mwisho Zimbwe kufanya parade alikaa kwenye kenta. Never hajawahi ku experience gari la parade. Jana kanionyesha message kivideo cha mwaka 1800 sio na ngapi, yupo kwenye kikenta hivi anachungulia Zimbwe hivi. Ni? Kabaka Yanga katika anakaa namna hii, Zimbwe anachungulia simanzi kweli kweli. Mwaka 1800 na ngapi huko. Zamani kweli kweli. Nikamwambia huyu ni wewe? Akamwambia yeye. Yeye ndio ataongoza juu pale. Jana tumempa kombe alibebe, ile ni endelevu, atakuwa yuko juu pale Mohamed Hussein. Na kwa kusisitiza hilo, sherehe si Ijumaa, paredi yetu Ijumaa mosi, si ndio? Ijumaa tutakwenda kwenye duka la nini lile naitwaje, perfume la Zimbwe, kwenda kununua tunukie kwenye paredi. Kwa hiyo Ijumaa tutakita kambi dukani kwa Zimbwe kununua unyunyu, kila mtu anukie. Tukija kwenye paredi hatutaki kuona harufu za ajabu ajabu. Kwa hiyo tutaanza naye Ijumaa, afu tutakuja naye hapo. Hey, hey, jamani. Kwa hiyo tukimaliza hapo ndio tutaenda Mwanza sasa. Kwa wakazi wa Mwanza msiwe na wasiwasi. Tutatoka na basi letu tutakuja huko Mwanza sasa. Lakini tutaanzia hapa kufanya jambo letu hapa, alafu tutaendelea. Na baada ya hapo kuna kitu kizuri uongozi unaandaa, kwa sababu unajua kwa miaka mingi tumekuwa tukisherehekea parade, tukija hapa hatujapataga ule mtoko hivi. Jana nilikuwa na kikao na boss Ghalib GSM, na leo ameniambia atanihakikishia hilo jambo. Tunataka tukodi kile kisiwa cha Mbudia chote. Chote tukikodi kile. Afu wana Yanga tuvuke twende Mbudia Island. Twende Mbudia kiwe kisiwa cha Yanga. Hiyo waandishi hamtaalikwa. Twende tu wenyewe kwa watu wenye matawi, sijui Yanga wapi, sijui Yanga wapi, Mzinga Kongowe, sijui wapi. Unafika pale unachukua kiboti Mbudia. Piga kisinglendi hivi na kipensi kidogo, mbizi kwenye maji. Yanga la. Kwa hiyo tunamalizia hilo, lakini tunaanza kwanza paredi yetu ya Jumamosi. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga. Huu bingwa kila mmoja kautolea jasho. Na wala sio siri, tumehangaika kweli kuchukua uchampioni wa msimu huu. Mimi nazungumza sana na watu wetu wa matawi sana, nazungumza nao sana. Nimeona walioyapitia kuutengeneza ubingwa. Nimeona mapambano ambayo wameyapitia. Tafadhali, ikifika muda wa kukera watu, tusibakishe silaha nyuma. Ndio muda wetu wa kuenjoy huu. Jumamosi Dar es Salaam kama jana inatakiwa ikawe kijani na njano. Jumamosi kijani na njano. Kama matawi yanatoka mbali, sijui Morogoro, Tanga, wapi, parking ipo hapa nimesema. Njooni tuweke magari hapa, tunakwenda mdogo mdogo kwenda kumpokea Mohamed Hussein Zimbwe juu kwenye basi for the first time. Zimbwe na picha ya gari kubwa la parade pale inakwenda kupatikana. TFF Karume tunatembea Msimbazi, tunakuja kujadiliana sasa tunakwenda wapi kula bata hiyo kwenye kisiwa chetu. Bwana.
Nitakuwa na bodyguard wangu.
Namwangalia mzee.
Nitakuwa naye bodyguard wangu.
Ataweza kupiga mbizi?
Ataweza.
Maana hiyo tu, hiyo tutakuwa ni hatari hiyo. Waandishi mtatuoji pale kwenye viboti muda wa kuvuka. Tutakuwa tunawaaga hapa, tunawashukuru sana na nini, asanteni. Maana bwana nyie inawezekana msiwe na kamera mkawa mna visimu. Kashangaa tu ta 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 ta, imekuwaje? Kwa hii lakini tuta discuss kama tunaweza tuka hapa hiyo nafasi, tutawaalika. Tutawaalika, hamna shida, tutafikiria. Shida unafikiri hatuwapendi, tunawaogopa. Tunawapenda, lakini sasa shida ni kwamba nyie wenyewe vifua hamna.
Sasa nikapiga mbizi mimi nani nchini kule, nikarudi na pweza, mkaanza kelele. Katoa pweza huyu. Sasa nikapiga nikaenda chini nikarudi na pweza, mkaanza maneno. Kwa hiyo ndo maana tazama Ally Kamwe alivyoenda chini. Ndio mambo kidogo, lakini tutafikiria kama mtakubaliana na mimi kwamba yanayotokea Roma yabakie Roma, mtaenda. Hatushindani, hatuwezi kushindana basi. Kama hatuwezi kushindana basi sawa. Kwa hiyo hili nikasema niliweke sawa, wanayanga tujiandae, Jumamosi ndio muda wetu wa kutema sumu, wa kutema nyongo. Muda wetu wa kutema sumu, wa kutema nyongo. Vaa jezi yako, tukutane wapi? TFF Karume. Yaani ndio center pale tunakutania. Alafu Zimbwe kuna mara anatokea na ule mbasi mtamuona, ndo tutampokea pale sasa. Dereva wetu Mohamed Hussein Zimbwe T namba 5, namba 4, tuingia tunaingia mtaa wetu hapa. Kwa hiyo huu ndio muda wa kutema sumu wana Yanga. Ndio muda wa kufurahi. Hakuna muda mwingine, ndio huu tuenjoy. Tumeteseka sana msimu huu. Nimeona Mtibwa akashuka daraja eh? Mtibwa tulikuwa Dodoma Christmas. Sisi ni wakulala saa 1. Dodoma Christmas tuilala saa 1. Goli kona. Haya wakafunge championship. Magoli yao ya kona. Sisi tuli Christmas tuilala saa 1 Christmas tarehe 25, siwezi kuisahau ile mechi. Pigwa kona ndani. Mtibwa we. Christmas shughuli yote Dodoma pakavurugika, tukapoteana. Jana naangalia msimamo usiku, Mtibwa akashuka, akasema haya kona championship. Nani mwingine kashuka? KMC. Za KMC si kama nani, ilikuwa utaratibu wa kawaida hizo. Hizo ilikuwa ni kama sharubu tu kwa paka, ilikuwa lazima aende KMC. Hali yake ilikuwa dhaifu hali. Kwa ameshuka wawili basi, haina shida. Kwa hiyo huu ndio muda wetu wa kufurahia mafanikio ambayo tumeyapata msimu huu. Tarehe 4 ikawe siku yetu ya kuja kufurahi. Mwambie jirani yako, mwambie rafiki yako, liandae tawi lako, andaa watu wako, ngoma zilie, kila kitu, kutane Karume. Tuvuruge huu mji, haijawahi kutokea, kwa sababu hii historia ni historia kubwa na ya kipekee. Mara tano. Mara tano. Yaani kama hamuelewi, sisi tumeanza kumpromote Suda Yanga akiwa hana meno. Unafahamu yule shabiki wa Yanga yule Suda, yule mtoto ameanza kuishabikia timu na si kumposti akiwa na vijino viwili tu hapo vidogo vidogo vile. Sasa hivi ameshaanza shule, bado hajashuhudia timu nyingine ikiwa imechukua kombe la ligi zaidi ya Yanga. Ndio utajua ukubwa wa miaka 5 uko vipi. 5 years Yanga tumedominate mpira wa Tanzania. Na tumekubaliana hapa, kauli mbiu inasemaje? Mwakani? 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 Tena. Haya ndugu zangu waandishi, kama kuna maswali. Haya, karibu Bwana Jadu. Manake pia katika waandishi ambao wamepitia misukosuko msimu huu upo. Msimu huu ujue umepigwa wewe. Tuwaombe pia bodi ya ligi. Of course unajua mimi nime experience. Nimekuwa na nyie muda mwingi. Nime experience pia tabu mnazopata. Shida ni kwamba nyie waandishi, bodi ya ligi wakiomba kanuni marekebisho, sisi waandishi wa habari huwa tunawazaga tu mambo ya ombea ombea. Hatujifikirii yani kwamba kuwe kuna kanuni hata ya kutulinda. Mimi nime experience msimu huu tumepata pia shida. Mimi mwandishi mwenzenu tumepata shida. Na sio kwamba naongea najipendelea Yanga. Hata Yanga kuna wakati mnapataga shida, mnanipigia, bwana tumekwama getini hapa na nini. Bodi wakiomba boresho ya kanuni, nyie mnatuma kanuni za Simba na Yanga. Kanuni za tasnia mnaziacha. Kwa bwana tukupe pole. Mimi nilikuwepo Arusha wakati ukichukua vibao kule. Lakini hakupigwa bwana, si ndio? Bahati mbaya eh? Hakuwezi yule. Angekupiga aone. Sasa kutoka Tanga wewe. Sasa angekugusa aone. Haya karibu.
Yeah.
Na ndio maana mnapata hifadhi. Sasa kama content iko hapa Dar es Salaam, Mwanza kule kuna kitu gani mnakilenga kama mtafanyaje, lakini bado kule mtaenda?
Yes, Mwanza tunakwenda kufanya uzinduzi wa kampeni yetu ya mwakani tena. Yaani hiyo kampeni ya mwakani tena uzinduzi wake unafanyika Mwanza. Ndio tutakwenda kuizindua. Alafu baada ya hapo tutakuwa tuna orodha ya mikoa ambayo tutakwenda. Na safari ya tunatembea makombe yetu yote matano. Kila mwana Yanga apate historia ya kupiga picha na makombe yake matano ambayo klabu imeyapata. Kwa hiyo Mwanza paredi Jumamosi, alafu Mwanza tutakuja kuwapa date ambayo itakuwa ni uzinduzi wa kampeni yetu ya mwakani tena. Swali la pili. Swali la pili kama lipo? Hakuna. Haya, asanteni sana. Kuhusu Pacome nimeshazungumza na hata nyinyi waandishi. Ndio maana nimesema alipokuwa Pacome sasa hivi haipo kwenye mamlaka yetu. Unaelewa eh? Ingekuwa yuko tu nyumbani kwake ningewaambia tupangeni muda tukamtembelee. Lakini yuko hospitali. Sisi pia tunapata maelekezo ya hospitali ya Aga Khan. Kwa hiyo kama kuna muda upatikana nitawajuza. Maana na nyinyi pia si rafiki yenu bwana, bali nje ya kazi pia ni mshikaji wenu na nini. Ameumia mkapata nafasi ya kumuona, kumtembelea. Kumuona na kumtembelea. Haishindikani hiyo. Kwa hiyo kama tutapata hiyo ruksa nitawaambia. Sio kufanya mahojiano, maana tuelewane hapa. Ni kumuona kishikaji, mmekuwa naye msimu mzima na nini, pengine rafiki yenu, na nyinyi mpate nafasi ya kumuona. Kwa hiyo nafasi ikipatikana pale pale hospitali nitawajuza ndugu zangu. Basi nashukuru sana na niwatakie la kheri. Tukutane Jumamosi kwenye paredi la Masimango. Wewe unataka mbudia tu. Sawa.